Hello, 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 our beautiful people. Of course, it's your guy Brian Nyandikaah. Niko hapa live on set kwa Brian Nyandikaah Show, na najua sikufaa kukuja hapa kwa sababu bado hali yangu si shwari kabisa, lakini imenilazimu kabisa nikuje hapa kwa sababu najua wengi wenu mmetamani kuona hizi sura zote hapa, na leo wamekuja na imebidi niingie kwa set ndiposa tuweze kuzungumza mawili matatu. Lakini kawaida, before we start the show, please consider subscribing, like, share, na kama kawaida weka comment yako hapo chini tujue maoni yako ni yapi. Director, vipi?
Na shukran sana kwa Mwenyezi Mungu juu niko na nafuu.
Yeah.
But as you can see niko na uchovu uchovu bado kiasi.
Yeah.
But I'm not feeling any pain. I'm healthy. Ni uchovu tu kiasi bado.
Yeah.
So I think the spirit is willing to continue the work, but the body imekataa kiasi. Inamaanisha I still need some rest, but hatuwezi achia chenye tulikuwa tumeanza katikati na tuko karibu kuitamatisha. So tuliona it's best tutokee tu hapa, eventually tuwaletea watu mweze kunongonezana na wao. So sijui kama umeambia wa hit the like button, subscribe na share.
Wameshawaambia wafanye kazi.
Sio vibaya pia mimi nikirudia, hata dawa niliambiwa nimeze times 2, so ukipata mara mbili better healing.
Yeah.
Salama.
So mimi ni mashindano zimenilemea. Nimeshadungwa sijui kama ni 6, nimebakisha zingine 12. Lakini mwishowe zitaisha. Unajua zimefanya bro mpaka nimeanza kuzoea. Sikuwa napenda shindano mimi. Nani anapenda shindano hapa? Paka wewe upendi?
Niko sawa kuliko dawa.
Wewe unapenda? Pastor, wewe unapenda shindano?
Shindano inabidi.
Inabidi. Tuseme umeambiwa option.
Sasa lazima.
Utaichukua?
Afadhali shindano kuliko dawa.
Mko sure? Mnataka kuni motivate niende. Nilikuwa nataka kuacha.
Afadhali shindano ni
So guys, Pastor salimia.
Wapendwa na wasalimu katika jina la Kristo. Msalimika.
Muinue mikono juu hivyo.
Ndio hiyo nataka muinue mkono.
Kabisa kabisa. Charles,
Na masalamia wote nikisema jina la Bwana liweze kuinuliwa.
mbona unakaa mchovu mchovu hivi?
Ni mwili yani bado niko mgonjwa, nilipata kama ni mgonjwa, ninafinyika finyika, hata mimi naye nilikuwa kwa matibabu tu, bado niko naumia.
Oh, sawa, utatuelezea chanzo ni kipi. Ruth, mambo.
Poa sana. Sijakuwa nikisikia poa. But ni story refu, nitawaexplainia.
Done.
Nawasalimia watazamaji. Mimi vile mnaniona hivi saa hii sisikii vizuri, mwili yangu sisikii vizuri kabisa, niko na maumivu mingi sana, sijui nifanye nini, naendelea kwa matibabu, najua Mungu atafanya mambo yake.
Director, is this thing a coincidence or something?
Kwani kuna mtu hapa ako na COVID ametupatia si
Mbona
Hata ndio nashindwa mimi, kila mtu mgonjwa, mwingine sio maumivu, sio mwingine.
wote?
Hey!
Ama ni COVID mumesambaza hapa?
how comes? How comes nyote mnagonjeka at the same time?
Wacha Mungu awasaidie na mpokee in Jesus name.
Amen. Sasa mmetukaza sana.
We pastor uko salama?
Mimi I'm okay.
You okay?
I'm good.
Hivyo ndo poa mazee. At least mtu mmoja akiwa salama,
Yeah.
Lesi mtu mmoja ako salama.
atatusaidia sisi wengine. So mmetukaza kabisa. Unajua siku nataka tupatane hapa leo. Nilikuwa nataka kwanza niende likizo ya kitu kama siku 3, lakini mmenikaza sana, mmetukaza sana, mnataka tupatane. So it means kuna jambo ambalo limewasumbua sana, mnataka tulisuluhishe. Ndio maana nimekubali kuingia hapa mtuambie ni nini hasa mnataka tusuluhishe. So sijui nianze na anaitwaje, Ruth Mweni. Mwenyewe kukaa mgonjwa hivyo. Unajua umeenda hospitali kwanza? Ni nini mnatupigia masimu mingi mingi hapo mnataka tupatane?
Kuhusu zile barua, go at least to explainia mafans.
Shika tu, shika tu.
Najua hawakuelewa, najua sasa mtu hawezi elewa, na niliogopa tu asinichukulie mtu mwingine. But at least tumepata hiyo time, tumepata hii chance, tufanye 1 2 3 tuwaexplainie. Hata kama nasikia vibaya nitajikaza, Niongee tu kidogo nikisaidiwa na Dan na Charles. At least tuweze kuelezea vile kulikuwa na shida ilikuwa wapi. Juu najua watu wengine wangeni blame, wange blame pastor mbona hakufanya 1 2 3, wange blame hawa mbona hawakukuwa hawakuwashikilia vile mlipotea. Unaona? So nimefurahia kukuwa na hii chance, at least wao waelewe na niwaeleze.
Wow, hiyo imenikumbusha kitu kingine. Pastor, kwanza kabisa sisi tunataka kukuambia pole sana sana, mimi na director.
Yes.
Kuna vitu ambazo hatukukuhusisha kwa sababu ya kuna sababu ili happen, kuna sababu ilisababisha tusikuambie. Kenye ambacho tulikuwa tunaenda kufanya, kusema ukweli, kama ungekuwa huko, maybe ungeharibu. That's how we took it. Maybe ungeharibu. Si kuharibu kwa ubaya, lakini kuna vitu hatungemalizia vizuri. So lazima tungeingia kwanza hii dunia ingine, ndiposa tulete vitu kwa mwangaza. So sijui kama hapo utatuelewa na ujue hatukufanya hivyo kwa njia mbaya ama kwa njia ambayo ilikuwa inataka vitu zingine. Tulifanya hivyo kwa sababu ilibidi tupite hiyo njia ndo tupate ambacho tulikuwa tunakitaka. Tulikuwa tumekuweka kwa hesabu. Najua tungekuambia maybe tungeenda zote huko ndani. So wewe tulikuacha hapa nje, ndiposa tukitoka huko ndani utukujie wewe mwenyewe.
Brian, usisahau we put our faith in a lot of people wenye hata hatujui majina yao.
Ni kweli.
Na hao watu ni our fans. Tulikuwa tunafanya kila kitu boo game, hoping and believing that nyi wenyewe mngeweza ka request pastor in the end, cause hatukuwa in the letter ilikuwa imesema we were not supposed to be in contact with pastor at any moment.
Hivyo ndo ilikuwa.
So all our faith tulikuwa tumeweka kwa mikono yenu, tukiomba nyi wenyewe mngesuggest pastor aende atafutwe ndio ili sisi tuweze kuja kuokolewa. Juu Ruth pia naye hakuwa anafaa kuenda kuongea na pastor, ni ile venye vitu zilianza kuenda mrama, that was the time yenye ilibidi yeye mwenyewe aende atafute pastor Evans, but hatukuwa tunafaa kuwa in contact with him. Tuliweka faith yetu in you guys, mujaribu mcontact pastor in whatever way yenye mnaweza ili aweze kutukujia, cause iko inafaa kutoka kwa mdomo yetu, unakumbuka venye ilikuwa imeandikwa?
Hiyo ni ukweli.
But true to the word, wali come through.
Ni ukweli.
Juu kaa sio nyinyi, saizi sidhani pastor hata pia angekuwa ameelewa chenye inafanyika, juu tulikuwa tumemficha macho, of which pastor tunasema samahani kabisa.
Aya, kwanza kabisa hiyo msamaha nimepokea, lakini unajua you guys nawapenda tena sana. Nawapenda tena sana, especially you guys, Brian, director, kwa ile kazi ambayo mnafanya. Kama ingekuwa ni kazi ingine ambayo mnafanya yenye haifai, hata mimi singekuwa nakuja huku kuwafuatilia venye mnaendelea na kazi yenye mnafanya. So hiyo najua na wacha Mungu atende. Yeah.
Wow, so now tunataka, sitaki kueleza kenye ilikuwa kwa hiyo barua. Nataka ambao waliandika watuambie wao wenyewe. Acha itoke from the horse's mouth wenyewe, watuelezee kenye ilikuwa, kwa sababu sasa hivi tushamaliza kila kitu, na hata wakituambia sasa hakuna madhara yote maybe kwetu sisi ama pia kwenyu. Najua ile siku tungesema hapa, hao watu wenye wako hapa wataenda, wangeenda wa discuss. Waende discuss na mamako mkue mabubu kwa nyumba the whole week. Nayo si kitu mzuri. So sijui wewe sasa nataka ukae hapa.
Kwanza na mimi naomba msamaha kwa pastor. Najua pastor angeelewa. Juu kuna time ilifika tukaanza kublamiana. I'm sorry kwanza kwa Jane. Kuna vile tulibishana mpaka nikasikia ni mslap ama nifanyie nini. But I'm sorry Brian, najua uliona kama na harass girlfriend wako.
Hapana.
But ilikuwa tu at least nifanyie hii yote niwaokoe, because kama si venye nawapenda hata singeng'ang'ana.
Ni kweli.
Kama si venye mimi najua mahali tumetoka na nyinyi singeshughulika. So niliona acha nibishane na huyu msichana achoke na mimi hata achana na hii story. At least niokoe kina Brian na director. Juu kuna maswali mengine aliniuliza nikamuuliza, kwani wewe unaona kama mimi ni rika yako?
Kwanza nilirudi nikasikia aibu venye nilikumbuka venye nilimshautia. But I'm sorry. I'm sorry kwa mwenye nilikosea. Mtu yote hata mafans wenye waliniona wakanichukulia vibaya, I'm sorry. Wazidi kunisamea na wanisamee kabisa. So story na barua, barua ilikuwa na vitu mzito sana hata zingine. Wa? Brian hawangefaa kusema chochote. Aya, hata tukiwa kwa mission hatungefaa kuongea. So ilikuwa ni barua ilikuwa imeandikwa Brian wajifanye wanaendea huyo mzee. In a mission wao wanajifanya wanaenda kujoin na yeye, but wao direct wanaenda kumchukua. So kama nyi mngeenda na hiyo ujinga mshaambiana, mngefika huko mchukuliwe. Juu angekuwa ameshajua.
Oh.
Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili ni ile mti fulani, kuna mti fulani alikuwa ameshika, waling'ang'ania sana na pastor. Hiyo mti tulikuwa tukishamaliza hii mission, hiyo mti, hiyo saa na kuna kitu kingine, pete na earrings zinafaa zichomwe na pastor, na kabla hazijachomwa ziombewe, zimwagiliwe maji na zichomwe completely na pastor, si wewe. Aya, next kuna nyingine. Aya, watu waliuliza niko nafanya. Najua.
Ile ilikuwa ndio wanauliza hata ulikumbuka aje zile vitu zote.
Okay. Mi ilibidi nijirudishe. Okay, kuna time niliulizwa na watu mostly, ulijua aje ulikuwa unafanya nini na nini Kasarani na ulikuwa spirit? No. I used to work like spirit na bado mi niko saidia watu. So ni mi ningeshinda na nyinyi, but spirit yangu sometimes inapotea na nafanya kazi na niko tu hapa. So ilibidi nirudi the ngina. Ndio sasa kuna ile story imeandikwa hapo ndani, nafaa niende nitumie ile jivu kama sign ya kuwaleta mahali pamoja. So hiyo jivu nilikuwa niweke hapo ndio niwatume kupitia zile saa, pete na earrings. Niwatume mwende kwa ule mzee. Unajua kuna venye ningewatu tunge communicate aje? Tungetumia nini kama si sana na nini na pete.
Ni kweli.
Ndio niwatoe hapa mkawalete ule mzee. Juu tungesema tunatumia hizi vitu kienyeji, hakuna kitu tungefaulu. So ilikuwa nitumie hiyo jivu niwapange venye nyinyi nitawapanga. Haya, nitumie ile, by the way watu waliuliza maybe waliuliza nimeanza kuroga. I'm sorry, niliroga lakini nilitaka tusaidiane kuleta huyu mzee mahali tumtoe. Tutoe hii shida mahali tuko. So nilitumia hiyo inaitwa aje?
Ile pyramid hiyo, eh.
Pyramid. Ndio mahali atakuja. Juu mngeenda na akuje wapi? Hamwezi mbeba.
Ni kweli.
So hapo ni mahali nilikuwa nataka mahali mtaenda kumbeba kuja. Juu ni vile nyinyi hamkuwa mnajielewa. Nyinyi mlikuja naye mkastop hapo kwa hiyo pyramid. So ilikuwa kitu ya kutusaidia mahali huyu mzee atasimama, ndio tujue venye tutachukua hizo vitu na tujue venye tutamtoa huko.
But unajua mzee alitusumbua sana huko ndani.
Okay, hakuna vingine ningefanya.
Ilibidi paka tumwambie tuko na mwili wa Felix ndo akubali kukuja.
Na nilijua saa mkienda kuulizwa juu nyinyi lazima mjibu the right answer. Juu siwezi mwambie ujui. Lazima mwambie unajua juu yeye ajue, oh, kumbe tunaendea ule mwili. Juu hii spirit alikuwa anaitaka, so ilibidi tu tutumie ujanja ya mwili wa Felix ndio mzee anini ajue kumbe kile chenye nilijaribu kutafuta kimepatikana. So nyinyi mngeenda na muonyeshe mwili na hii story hapo mpotee na yeye. Mimi sasa ningekuja niuliwe na Dan na Charles.
Oh.
Unaona?
Yeah.
Lakini at least nashukuru tulisaidiana. Mkateswa tu, nilijua obvious mtateswa, mungekosa.
Director mbavu zake haziko.
Namhurumia, but I'm sorry. Tumefanya ile tungefanya, tumefanya yenye ilikuwa kwa barua. Nawashukuru. Poleni sana. Hadi mimi sijisikii poa.
Niko na swali moja nilikuwa nataka kuuliza.
Mbona ulihave kuendea kututumwa tuendee zile saa, earring na kofia?
Mbona mungeendea nyinyi?
Sisi tungeendea hivyo ndio hata mi ningeenda peke yangu, hivyo ndio Charles na Dan wangepotea.
Wangepotea.
Mi ningeenda kuna venye ningeenda kurudishwa na hao ndivyo mi wangenirudisha. So nyi mlienda kama watu wageni, akajua bas nimeanza kurudisha watu au hata wamejileta. So ilikuwa ni faida, alikuwa anaona ni faida kwake, but sisi tukiwa kwa mission kila mtu si alikuwa anajua chenye anafanya. So kuna time pastor alini blame, mbona umefanya hivi Brian wakapotea? Nikamwambia pastor, hii si masaa ya kulaumiana, inabidi tuvumiliane mpaka Brian warudi, juu hata mimi nahitaji wanisaidie mali siku ingine na wasaidie watu wengine. So pastor hakuwa anaelewa, but nilishukuru vile baadaye alitulia akanisikiza, nikafanya mamisheni zangu. Barua pia ilikuwa imeandikwa, nikianza kuweka ile, nikiweka ile round, nikishamaliza ni hesabu 7 times. Of it, hiyo ndio kitu nilifanya na nilizingatia mpaka kuhesabu. Nilikuwa nahesabu mpaka naandika 1, nazunguka 2 hivyo mpaka nika make sure imeenda 7 rounds. Of which yeye alisense kuna watu wanakuja, unaona? So venye niliandika barua na venye Charles aliandika na Dan ndivyo mimi nilifanya.
Na mbona hiyo barua ilisisitiza wewe uende na si Dan ama Charles?
Unaona hao wangeenda. Unajua hao walikuwa full spirit. Hawakuwa watu. So mimi hakuna, niliwaambia kuna time sikuwa nakula sacraments. Kuna vitu sikuwa involved juu mimi sikuwa nimeingia kabisa. By the way, sasa wao wangeenda hao wangepotea. Unaona? Juu sasa mimi at least nilikuwa sometimes mi ni mtu niko in normal life, sometimes niko spirit, niko huko, but mimi sometimes hao unajua walikuwa wameingia sana. Unaona vile saa wewe venye unakuanga na Eugene na pastor, si venye unakuanga na Dan.
Ni kweli.
Umeelewa? Sasa hiyo closeness wao walikuwa close sana na Kaingo.
Wow. Charles,
Yes.
nini ilikuwapenia wewe? Tuambie wewe.
Mimi hata ni kushukuru Mungu kwa maana ujuzi tulitumia Mungu akatupea, kwa maana ilikuwa ni ngumu sisi kwenda huko. Hii kitu hata tulikuwa tusema mbele na chini tukashindwa, tutasema nini?
Kama wewe ulikuwa umenyamaza hutaki kutuambia nini inaendelea.
Yes, tukashindwa tutasema nini? Na chini tuseme wokovu ukikuja unakuja. Ndio akili tukakaa pamoja na wenzangu tukafikiria, tukasema tutafanya nini? Tukizungumza tutajulikana, tukiongea tutajulikana, tufanye nini? Sasa tukaongea tu tukapika hesabu, tukasema ni kila mtu aandike, aandike barua na tupee nyinyi, mlitufanyia vizuri sana. Basi ilikuja tu tukiandika barua na tumpee nyinyi na tusimwambie nyinyi, mtajua kitu ambaye inajulikana. Sasa nashukuru hata kwa mambo ya masomo hii ni mizuri, kwa maana sasa tulipokuasa hiyo kitu tukaona hii ni vigumu, hata tukashindwa, tuwezi kwenda kuambia mtu mwingine, kwa maana tukwenda hata tunaambia pastor wetu sorry, kwa maana hatukumueleza. Tuliona hii mambo tukitaka tueleze sisi tena tutapotea. Ni heri sasa tujichunge, tusimwambie, na chini sisi kitu tutatumia ni barua.
Ni kweli.
Na hiyo tukafika tukasema atuandike, kila mtu aandike kenye anataka. Sasa ndio tuliandika, na kumbe tuliandika tu
Mambo moja inafanana.
mambo inafanana. Hata nashukuru Mungu, Mungu ni wa ajabu. Tuliandika tu mambo inafanana na nyinyi mkaenda mkafaulu. Hata hapo tunashukuru sana. Kwamba mimi nashukuru sana. Kwa maana ingawa unaona tuliandika barua na chini mpaka tupatu tunafinyika. Sasa kama tungasema, tunaona ni shida sana. Kama tungasema tuongee na mtoma yetu ingekuwa ni shida sana. Kwa maana tukusongea tuliandika na chini, huyo mzee alishtuka na akachua kitu fulani inakuja. Na chini akili ikasema muende kama wafasi wake. Na mlipoenda kama wafasi wake ni hivyo ndio alitupata. Ni hivyo alitupata, mlienda kukua kama mnaenda kwa kumfanyia kazi.
Ukwenda kumfanyia kazi.
Sisi tulienda na njia kama hiyo, ndio sasa tukashikwa. Sasa alikuwa anaona anashika wengine.
Na ndio mambo yake ilitokea.
Sawa sawa.
Sana.
Dan, unaonekana mnyonge lakini itabidi tu umeshikilia hii kwa sababu sijasikia vizuri kabisa.
Yeah. Mimi hata vile mnaniona hivi, kusema ukweli sikii vizuri. Kwa neema ya Bwana ndio kwa sababu ambayo tulikuwa tumetolewa kutoka pale na tukaona mwangaza, ndio kwa sababu hii maneno yote imehappen. Na sisi wenyewe ndio tukachukua nafsi zetu tukaona tukiongea itakuwa shida juu tutajulikana. That's why tukaandika barua. Vile tuliandika barua ndiyo itusaidie hata nyinyi kuenda tu pale, akafikiria ni wenzake ambaye wanaenda kumchonya. So maneno ya Mungu, ukiingia kwa Mungu na uko mahali pengine kwa giza, iko ngumu sana. Kwa hivyo nawaomba ile kitu ya kwanza, number one, vile tulisaidika kumjua Mungu ambaye ndio kwa sababu tulikuja kugundua hizi vitu zote mpaka tukakuwa na nyinyi hapa. Sina mengi yanaweza kuongea, hao wenzangu pia hao wenyewe vile wameongea, hiyo ndio maneno iko namna hivyo.
Sasa niko na swali moja. Mlikuwa vizuri. Tumeenda tumeshika Kaingo tu amechomwa. Alafu all of a sudden nyote mnagonjeka mpaka mimi nimegonjekea hapa. Director hana mbavu hapa. Ni nini nimewapenia nyinyi?
Kwa kusema ukweli, hiyo kitu imetuwapenia, hizi vitu ambaye zimekuwa pete, fimbo na usanga, hizo vitu zote zinafaa kuchomwa na mtumishi wa Mungu, itumike na ile maji ambaye imeombewa na mtumishi wa Mungu ichomwe. Maybe hiyo ndio imetuletea madhara. Ikichomwa, naona hiyo shida inaweza ikuwa imeisha. Juu ikiwa iko hai bado inatuletea sisi shida.
So kenye nimewaleta hapa leo ni nini? Ni hiyo mnataka hizo vitu?
Tulikuwa na request hizo vitu zichomwe venye nimeambia pastor. Juu at least kila mtu akuwe released. Juu sahii unaona sasa kama venye nilijirudisha kushikashikana na hizo vitu, tukapo ndo nilianza na hii shida. Even mtoto wangu asikii poa, watoto wa sister yangu pia wasikii poa. So ni ile haraka iwezekanavyo pastor ang'ang'ane achome hizo vitu, na venye nimemwambia asiende tu achome hizo vitu kama ashazimwagilia maji, ameomba, na kama ataweza kuwa ametafuta pastor mwingine wasaidiane kuomba.
Niko na swali moja. Ngina, pole sana Ruth. Sasa venye ulirudi ukafanya hizi vitu, niko na swali moja. Hiyo si inamaanisha bado uko na hizo nguvu?
No, sina nguvu.
Eh. Uh-huh.
Kitu ilikuwa nifanye hivi ni venye ilikuwa ni kitu tulipanga tuwasaidie. So hakuna venye ningekosa kurudi kuchukua kutumia ile pete juu hakuna venye mimi ningewatolea Kaingo mahali yako.
Na mjaambia watu kenye inge happen kama hiyo kitu ingewaka.
Kama nini ijawa.
Hizo leta hata kama tungesoma tuzifanye venye tufanye makosa, nini inge happen?
Aya, wewe ungeongea ama uandike tu na fan aone wewe na director saizi. Sijui kama mngekuwa. Hii kuwa tu mchezo. Na wenye wangeongea wangekuwa tu bubu permanently mpaka wakakufa. So at least nimeshukuru Brian, nimekushukuru sana juu at least umekuwa wewe unakuwa na secret sana. Nimekushukuru juu si watu wote wanaweza keep secret kama hiyo, na bado unaulizwa daily, unaulizwa na kila mtu ni nini ili happen venye ni nini ulisoma kwa barua, ni nini uliona pale, ni unanyamaza. Si watu wote wanaweza nyamaza hivyo. Na hii kunyamaza alafu mkakuja kushikashikana na hizo vitu ndio zimefanya mkaanza kusikia vibaya. At least kitu tufanye ni tuende church tuombewe, hizo vitu zichukuliwe, ziombewe, zimwagiliwe maji, zichomwe, tumalizane na hii process. At least kila mtu akuwe amekuwa delivered.
Mbona hamkutuambia tutagonjeka tukitoka huko?
Ilikuwa ngumu kuambiwa,
Ai, hata ingeandikwa kwa barua. Jua unaweza penda kungojeka.
hatungaandikwa, hatungazungumza hiyo kitu, hatungazungumza.
Mngetuambia tujiprepare, tujue tutakuja kugonjeka.
Unajua
Sasa juu si wewe peke yako.
ile ni kitu hatari, si kitu unaweza sema tungamwambia ama tumueleze. Ni kitu unaona ilikuja kwa ndoto na tukapanga tukaona tufanya hivi. Hata sisi wenyewe kuongea ilikuwa ni shida, ilikuwa ni shida, lakini ni kitu tu ilikuja kwa uwezo wa Mungu. Kujua neno la Mungu ni kitu ya ajabu. Unajua ukijua Mungu na Mungu akusaidia na kukubali, ni vigumu, unaona vitu vingine ambayo huwezi kushindana nayo. Wasema la Mungu ni la Mungu. Ndio uliona tu tukipata njia hiyo ya kutumia hiyo njia.
Director, kusema ukweli leo naona Charles anaongea.
Leo anaongea
Anaongea. Unajua tulikuwa tumemjua kama mtu anaongea maneno mbili anaacha kuongea.
ama kuimba.
We. So, Pastor,
Yes.
umesikia kile ambacho tumeambiwa hapa. Umesikia ni mambo ambayo kusema ukweli ungefaa kuhusishwa mpaka yafike huko tamati, na kila kitu ilikuwa imefanyika kulingana na mpango wake. So wamekuja hapa, ile fimbo na ile kitu kinakaa kiringi hivyo, hiyo kitu inaitwaje sasa?
Si hao watuambie wako hapa.
Hiyo kitu ilikuwa hivi ameshika hivi yenye director alimnyang'anya inaitwaje? Hiyo kitu kinakaa kishanga, kinaitwaje hicho kitu?
Sijui jina.
Zile vitu ulizichukua, sijui utazileta leo ama kesho tuzichome, aki tuone kama tutapona sisi sote. Juu nataka kurelease hao watu wote, kila mtu apate kwenda njia yake, pia apate kufanya mambo yake kwa njia ambayo ako huru, afanye kila kitu venye anataka sasa.
Unajua na Mungu, wacheni aitwe Mungu. Kitu ya kwanza kabisa, Dan, Ruth, Charles, nawashukuru sana. Na unajua hii yote mnaongea, nilijua kitu ambacho kimefichwa mahali lazima siku moja kitakuja kwa mwangaza. Unajua hapa nje, ingawaje mumenisaliti, mumenifanya naibika, kwa sababu kutoka mwanzo mlijifanya kana kwamba mumebadilika. Najua nyinyi ni mwangaza dunia mzima, hata si hapa Kenya, Uganda, wapi na wapi, mnafaa kuangaza, mueneze injili mahali popote pale. Sasa unapata leo uko mbaridi, kesho uko warm. Yani I mean that you can't serve two masters at the same time. Mara uko kwa Mungu mguu moja, mguu mwingine uko kwa shetani. Hii haitawezekana. Sasa ile kitu mimi nilikuwa naomba muweze kubadilika kabisa. Na watu wanapoona hapa nje wanaona mimi nataka kuiga tabia za Dan, nataka kuiga tabia ya Ruth, nataka kuiga tabia ya yule mzee. Unajua huyu ni mzee, ako na miaka mingi sana, lakini sasa kuingiza hii mienendo yenye haifai, at the end of the day haikuletei manufaa yoyote. It is very shameful. Lakini kuanzia leo naomba muweze kubadili mienendo zenyu ya dunia. Hata kama mnatafuta mali, tutaiwacha. Watu wamejenga hizi magorofa unaziona, lakini hawako. Tumtumainie Mungu. In fact, Mungu ndio kila kitu. In fact, ukiamka asubuhi ambie Mungu ya kwamba leo Mungu sina anything, nibarikisha na mikono yangu. In fact, utarudi kwa nyumba kama una kitu. Kwanza wewe Dan, nakuomba sana, ile maneno ulikuwa unajifanya wewe pastor nini nini, ukaniharibia china pale kwa kanisa. Kwanza tukimaliza hii, naomba nikuone kando ili tuweze kuzungumza, kwa sababu kuna maneno imeharibika pale kanisa, akaunti ilibadilishwa, vitu kama hizo, ili tuweze kusemeshana, tuweke hizo vitu kwa njia inayofaa, at least ndio watu wasi. I think you understand what I'm trying to explain. So kuna yale yalifanyika kwa kanisa mpaka saa hii najua watu wana hata kwa channel wanakuja pale wanashinda ni yule pastor ambaye walikuwa wanamjua ama ni mwingine. To an extent sasa wengine wananiambia ile wimbo nilianza nikianza nini yangu channel niliimba wimbo pale.
Sasa hiyo wimbo ndio nataka niwaimbie, ndio wa proof ya kwamba ni pastor ambaye anaongea ama ni pastor yule fake. So tukimaliza hii, naomba nikuone nyuma kidogo tuweze kuongea mawili matatu. Yeah.
So guys, these are the kind of people we wanted to see. There they are. Na unaona wote ni wanyonge, afya yao si timamu kabisa.
Unajua hii nyonge yao ni zile vitu zingine tulikemea pale, zile nguvu za yenye walikuwa nao imeanza kuwatoka.
Okay.
Na hizo vitu zingine zenye zimepaki tukichoma, hao watu utaona wako very energetic.
Kabisa.
Yeah.
So nataka waseme maneno yao ya mwisho, alafu tuwaruhusu wengine waende. Dan watabaki na pastor wakiongeleshana hapa, tujue itakuwaje. So Charles, since tupatane na wewe nadhani sasa ni miezi miwili director, miezi miwili, si ndio?
Naam.
Ama hata zaidi. So tumejuana kwa wakati mrefu na naona tuko karibu kufika mwisho, na tulianza tukiwa maybe watu wabaya wabaya, lakini nao tunamalizia tukiwa marafiki, na hilo ni jambo ambalo ni mzuri sana.
Kabisa.
So hao watu ambao wako hapa wamekuwa wakikufuatilia kutoka ukiwa Baba Shiro mpaka sasa hivi wewe ni Charles, mpaka sasa hivi maybe umeokoka, umekuwa mtu mzuri.
Kabisa. Asante sana sana. Sana sana. Amen.
So naomba uongeleshe kwa dakika maybe moja ama sekunde 50 hivi, waambie maneno mawili, alafu upe Ruth uendelee, ape Dan, tuone kama tutamatishia hapo sasa.
Ninamsalimu rafiki zangu wale wananitazama, wale wananiona. Najua wengi waliniombea nipate kuokoka, wengi walinitakia mazuri, na mimi nasema pia nyinyi mubarikiwe sana, na Mungu akuwe na nyinyi, na mjue Mungu anaweza kukutoa mahali mbaya kuleta mahali mzuri. Mungu ndio huokoa watu. Mungu akikutoa mahali anakuwa ashakutoa. Mungu ndio hutoa watu pahali mbaya na anawaleta pahali mzuri. Nashukuru sana na najua tutaonana siku mingi tukiombeana, na hata nyinyi tukimwombea. Asante sana.
Ruth.
Asante sana kwa mafans wenye wamekuwa wakituona, wenye wamekuwa wakitutazama, wenye wamekuwa wakiomba hii mission ifaulu. Asanteni kwa mahali tumefikishana, mahali tulianza, tunaenda mbali. Nashukuru sana, nashukuru Mungu, nashukuru akina Brian, nashukuru Pastor. Ile kazi ngumu mmefanya, nyinyi mna fast, mnatuombea. Akina Brian wanang'ang'ana tusaidia. So mzidi kuendelea hivyo, mzidi kutuombea. Hakuna mtu mkamilifu, sisi ni watu na tutakosa, but mtuombee sana tusirudie vitu kama hizi. In case kama ni mitego, Mungu atuepushe na tuendelee kufanya kazi ya Mungu. Tuendelee kusaidia wale wengine bado wanaingia mahali kama kwenye tulikuwa. Asanteni sana na mbarikiwe, mbarikiwe sana.
Haya watazamaji, naambia mzidi kutuangalia. Mnaona afya yangu sio nzuri, naendelea kusikia vibaya, lakini sasa Mungu, ukiwa kwa Mungu kila kitu yote inawezekana. Mnaona hiyo majaribio yote ambayo tumepitia kwote, kina Brian wamefanya na director wamefanya kazi ngumu sana. Unajua leo mtu unaweza muona ni mbaya, lakini akiwa kwa Mungu mtu huanga anabadilika na anakuwa mtu mzuri. Tafadhali watazamaji, vile mnatuona hata sisi msiti kutuombea. Sisi si wabaya, sisi ni watu kama nyinyi, na mkisiti kutuombea Mungu, hata yeye Mungu atasikia hiyo kilio. Tunawaomba hiyo ambaye msiti kutuombea na kutuangalia. Sisi wabaya, ni binadamu kama nyinyi. So ile kitu nawaambia, asanteni na asanteni sana. Mungu atawabariki na si sisi atatubariki.
Haya basi, wanasemanga kilicho na mwanzo basi hakikosi mwisho wake. Tuko kwenye tamati, tumeng'ang'ana, kufa, kuamka, kuanguka, kuteleza mpaka tumefika wakati huu.
Na namshukuru Maulana sana kwa sababu ametupa uhai, ametuzidishia, ametupa nguvu pia, na tuko karibu kumaliza kila kitu. Sasa mimi roho yangu kidogo kabisa imetulia na nimefurahia sana kwa sababu nimefika wakati huu. Si kila mtu amefika hapa, si kila mtu ameona wakati. Sisi ndio tumeona, sisi na director. Tumeng'ang'ana kusema tu ukweli, tumepita kwa miba, tumepita kwa mawe, tumepita kwa barafu, lakini tumefika tu mwisho. Nashukuru sana watazamaji wenzetu wenye mmekuwa mkitazama. Haki ya nani kama si support yenu hatungefika hapa. Mmetusupport, mmetupa mawaidha, yani mmetusaidia tu sana. Lakini huu sio mwisho wetu, kwa sababu there's something big coming up yenye sasa sijui mkikosa tu hivi sisi kuisha. So lazima mtakuwa hapo mtusaidie hivyo hivyo venye mmetusaidia hapa. Haki mkikosa hivi hata sisi sasa hivyo ndo tutakuwa tumezimia. So guys, just stay tuned hapo kwa Brian Nyandikaah, just stay tuned hapo kwa Eugene Saiti, just stay tuned kwa hizo channel zote, kwa sababu yenye nakuja hapa mbele, ai, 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 ai. Mimi sijui itakuwaje. Ndio maana naomba nipone haraka, naomba nipone haraka ndo nitaweza kusuluhisha kile ambacho kinakuja. So director, sijui kama nitakushikia kidogo pia upate kutuambia mawili matatu, ama huko unaona aje?
Ah, acha tu niwaambie goodbye guys. Acha to get rest and we'll be back stronger than before.
Vibaya sana. So pastor, Dan atabaki, alafu wao wengine wataenda, alafu tujue itakuwaje, mzungumze. So guys, kama kawaida, we will see you in a bit. Thank you so much.